Bwana alilazimishwa kucheza, alikuwa majeraha lakini.
Sio kweli bwana, Mzize tangu akawe majeraha bwana.
Mm.
Mzize alikuwa majeraha kwenye timu ya kwenye klabu ya Yanga.
Mm.
Mzize kapona. Mechi mbona na Simba mechi ya mwisho alicheza Mzize. Hayo majeraha kayapata wapi?
Kwenye mechi ile ya tumecheza nao wale tuliotoa nao sare wale.
Hakuna kitu kama hicho. Ila sema Mzize, yani tukikaa tukirudi nyuma ndio kama nilivyokuambia huko nyuma kwamba sisi hatuna vipaji ambao wa kutosha, hatuna fuadi njaa.
Mm. Mm. Mm.
Na mbali na hayo pia vile vile hatuna muunganiko wa timu, yani timu zote mbili Yanga na Simba.
Mm.
Kwamba tukizungumzia ni wachezaji wa ndani wazawa, hatuna namba 10 ambao wanatengeneza magoli.
Ndio. Ndio.
Umeona, yani namba 10 watu wanatakiwa kama kina Aziz Ki, mtu kama kina Pacome, mtu kama kina Chama, wale wanatakiwa tumekuwa nao kwenye timu ya taifa.
Mm. Ndio.
Lakini siku ya siku watu kama kina nani, kina Feitoto, umeona bwana, au kina nani, kina Mdasiri, si nani.
Eh.
Kwa hatuna kitu ambao wanatupa tena kipya, yani uwezo ndio umeishia pale. Lakini mbali na hayo yote, mimi naipongeza timu ya taifa, tumejitahidi, uwezo wetu umeishia hapo.
Ndio. Mm.
Tujipange, tuangalie mashindano mengine yanayokuja na tuwe na imani na kocha, tusiwe tunampangia kocha. Yaani tusiwe watu ambao oya oya, mashabiki oya oya.
Mm.
Tuwe mashabiki wa mpira na tuwe watu wa kupenda mpira. Tusiwe watu wa kupenda timu au mapenzi ya kupitiliza.
Mm. Baada ya kutoka Kagoma ndo basi tena pale katikati kama kwa tena kumekatika pale katikati.
Na mbali na hayo yote, tukienda turudi nyuma, sisi kwanza, cha kwanza Mungu katunyima sisi, na sio sisi, yani ulimwengu huu tunavyokwenda nao, kupatikana kiungo namba 6 na kiungo namba 10 inakuwa shida sana kwenye kizazi hiki tuliko hapa, tofauti na miaka ya nyuma.
Mm. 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 Ndio.
Umeona bwana?
Eh.
Yaani kama miaka ya nyuma huko namba 10, yani faster unampata, mshambuliaji faster unampata.
Ndio. Eh.
Lakini sasa hivi mtu sio namba yake hivi ana force. Kagoma sio namba yake.
Eh.
Umeona bwana? Hiyo Kagoma anatakiwa acheze beki, yani namba 4, namba 5.
Ndio.
Sio namba 6.
Ndio.
Ndio maana mdoto anapata kadi za njano. Kutoka sio mbunifu.
Mm.
Kadi za njano, kadi nyekundu. Kagoma sio mbunifu.
Ndio.
Na sio namba yake natural.
Eh.
Umeona, ila tunampanga kwa sababu hatuna namba 6.
Okay, aturudi sasa kwa timu ya Simba sasa. Leo wameachana na Ateba rasmi. Huu unaona ni maamuzi sahihi au alitakiwa abaki?
Tena mimi nakuwa naomba msimu, kwa kutokana na msimu ulikuwa unachelewa, ulikuwa unaenda slow slow, Ateba anatakiwa ache muda.
Mm.
Kutokana na Ateba ukimpa nafasi 6 anafunga nafasi moja tu.
Mm.
Umeona bwana, tofauti na Steven Mukwala.
Mm.
Steven Mukwala ukimpa nafasi 6 anafunga 3, 3 anakosa.
Mm.
Huyo anatakiwa ndo Fuadi, tunazungumzia mafuadi njano, anatakiwa Fuadi njano uwe vile.
Mm.
Kwa Ateba cha kwanza kwanza mzito kugeuka, cha pili Ateba tofauti na Steven Mukwala. Yaani anatakiwa Fuadi, yani kiasi kwamba tuseme wewe Fuadi ni unakuwa na mtu mmoja ambaye unakuwa na uchu wa goli.
Mm. Ndio.
Yaani goli wewe ndo chakula chako.
Mm.
Yaani ukipewa mzee una drop kamba au unatoka mtu wa kwanza mtu wa pili kamba.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Tuchukua kama kina Messi, tuchukua tu kama kina Ronaldo. Umeona bwana? Watakiwa watu ule, yaani mfano ule uwe kama vile kwa mchezaji.
Mm.
Kwamba mchezaji anatakiwa mwepesi na dribble.
Ndio.
Yaani mchezaji sio kwamba ni mchezaji tu uwanjani butua butua na nini umecheza mpira hivyo. Mchezaji utakuwa kitu gani unachokionyesha uwanjani? Mchezaji anatakiwa mbunifu.
Ndio.
Umeona, una dribble mpira, unamtoka mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, yaani unapunguza. Sasa mchezaji ukipewa mpira tu, mfano mfupi, mfumo huo kama mfumo wa Kagere miaka ya nyuma.
Mm. Eh.
Kagere unatakiwa mwekee ndo afunge. Sio atoke mtu wa kwanza wa pili, hakuna. Sisi mpira huo sasa hivi hakuna.
Mm.
Mpira unatakiwa tucheze yote, tukabe yote, tushambulie yote, twende yote mbele.
Mm. Eh, bwana wamemuongeza nani Maema, si usajili uliuona ule usajili?
Mimi bwana sitaki kuzungumzia mengi sana kuhusu usajili wa Simba Sports Club kwa sababu gani wachezaji wote hatujawaona.
Mm. Mm.
Ngoja tu waje hapa, waje wacheze mechi kadhaa, tuwaone kwamba huyu anafaa. Na mchezaji sio mechi kadhaa.
Mm.
Tutakuja kuona Simba Day tarehe 10 na ngapi huyo? Tarehe 10.
Ndio.
Umeona bwana?
Eh.
Kwa hiyo siku ya siku basi ndio hivyo, lakini tuwe na imani ya wachezaji. Na maana 80% kocha kachangia kwenye usajili wa Simba Sports Club msimu huu.
Mm. Wanayanga wanasema Simba anacheza Misri, lakini wakishinda wanatangaza matokeo, wasiposhinda watangazi. Kama siku za hivi karibuni wamefungwa 4-3.
Kwa nini anashindwa kuelewa nini maana season?
Mm.
Umeona, kwa kweli sio mashindano yale, yani ni mazoezi. Umeona bwana?
Mm.
Kwa wajue kutofautisha mazoezi na mashindano.
Mm.
Mazoezi unacheza, mashindano uchezi, mashindano unacheza jihadi kwa kujituma na kwa support na kitu gani unachokitafuta.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo siku ya siku ukikaa useme tu Simba kafunga goli 4 kwenye mazoezi, ustabu ndo yale yale nakwambia, sisi tuna mapenzi ya vilabu, sio mapenzi ya mpira.
Mm. Mm. Ndio.
Na kasumba. Sisi sio watu wa mpira, sisi ni watu wa kasumba.
Ndio.
Huyu fulani akosee tumseme.
Yanga siku zote kama nilivyokuambia, wewe mfano mfupi chukulia wewe siku ya siku wewe mtu kama Engineer wako na kusema bwana milioni 100 kwa miaba watu wa Yanga wanaenda kuitoa CCM. Kwa ina maana Yanga wote wanashabikia CCM. Mle kuna wengine Chadema, kuna wengine CUF, kuna wengine ACT. Kwa hiyo siku ya siku wewe mwenyewe mfano mfupi ndo kama vile. Kwa hiyo zile sio timu za mpira, zile ni timu za usiasa.
Ndio.
Umeona bwana? Kwa hiyo mimi naona Simba kufungwa goli 4 sio kwamba ndo watu wavunjike moyo, sina nini timu mbovu. Kocha anatengeneza timu na timu bwana ikifungwa unajua wapi nimekosea, wapi nimepatia.
Ndio.
Sio timu wao ushinde. Ndio maana wenzetu hawapendi kufungwa. Wao wenzetu wa kiasi wanapenda washinde. Wote uwanjani wanapocheza wanatumia nguvu nyingi sana.
Ndio.
Umeona bwana? Wanatumia nguvu nyingi. Ndio maana siku ya siku Chama wamemshinda. Hata Shabani na Imani atacheza msimu mmoja. Na hata watu wataanzia benchi kwa mpira Yanga jinsi wanavyotaka. Maana Yanga anataka mpira mpira. Umeona bwana? Sio mpira ambao tutulize mpira tuangalie tunacheza vipi. Tunaposisi mpira. Umeona bwana? Hata siku ya siku umeona mechi ya wamekuja kwenye klabu bingwa msimu uliopita wamefeli kwa sababu gani? Mpira mchaka mchaka. Nyinyi mnacheza mpira, sisi tuna defense, tunakipiga counter attack 2 3 tunakutandikeni kamba siku ya siku.
Ndio.
Umeona bwana? Ndio hivyo.
Okay, mwisho sasa tumalizie na jezi za Yanga zimezinduliwa hii leo, umeziona?